Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Planet Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine habari unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club, kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Mwendelezo unakuwa ni mzuri kwelikweli. Watu walianza kubeza juu ya mwenendo wa klabu ya soka ya Simba, lakini Simba ilikuwa inawapimia tu wapinzani ili waanze kushusha vyuma vyao, na hatimaye tayari kila kitu kimeenda sawa na vile ambavyo watu wengi walikuwa wakiweza kuzungumzia namna ambavyo klabu ya soka ya Simba Sport Club usajili wake unavyokwenda kuwa wa tishio zaidi katika upande wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Sasa mimi nimekusogezea hapa orodha kamili ya wachezaji ambao wamesajiliwa kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na Simba wameweza kuweka hadharani mkeka wote kamili wa wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye kikosi chao mpaka muda huu ambapo tunaingia mitamboni. Majina haya hapa, ila kabla tujaendelea kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Planet Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu loandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha mnyama Simba Sport Club katika mwendelezo wa usajili wake kunako msimu ujao anakwenda kukiwasha msimu 2025-26. Bana, klabu ya soka ya Simba Sport Club wanaendelea kuwa bize kweli kweli katika ligi kuu yao, katika mapambano yao ya kuweza kuhakikisha kwamba wanashusha nyota wapya kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara na mashindano ya kimataifa ambayo watakuwa wakiweza kushiriki. Sasa klabu ya soka ya Simba Sport Club bila kupoteza wakati tayari inaelezwa kwamba wiki hii ni muhimu sana kwa kocha Fadlu na uongozi wake, unaambiwa awalali usiku na mchana kuweza kukamilisha sajili za wachezaji wakubwa ndani ya kikosi hicho. Mara tu baada ya kuingia mitamboni, jina limeweza kutaradadi ni Jonathan Sowah. Huyu unaambiwa ni moja kati ya wachezaji ambayo wamesajiliwa kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Huyu ni namba 9. Umeweza kushuhudia ubora wake alipokuwa katika klabu ya Singida Black Stars, michezo 12, mabao 11 ambayo ameweza kuyafunga. Ni wastani ambao anaweza kufunga baada ya kila mechi. Unaweza kushuhudia namna gani ambavyo mtu huyu alivyokuwa ni hatari. Anacheza eneo la namba 9 kama mtu ambaye anasimama eneo la mwisho kabisa la ushambuliaji. Nafasi yake ameichukua kutoka kwa Leonel Ateba. Inaelezwa kwamba klabu ya Simba ipo katika hatua za mwisho za kuweza kumuuza Ateba kuelekea katika moja ya vilabu huko nchini Morocco. Kwa hiyo hawatakuwa naye msimu ujao. Hivyo basi inaelezwa kwamba kila kitu kitaenda sambamba na vile ambavyo kila mmoja anakwenda kushuhudia. Lakini katika sajili nyingine unaambiwa anaitwa Kadim Diawi. Huyu anakuja kuchukua nafasi ya Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Unafahamu ya kwamba Mohamed Hussein aliweza kuwapa mkono kwa heri wekundu wa Msimbazi Simba kwamba anaondoka kwenye kikosi cha klabu ya Simba mara baada ya miaka 11 ambayo ameweza kuitumikia klabu ya Simba. Hivyo basi anakwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Nafasi yake inachukuliwa na Kadim Diawi kutoka pale klabu ya Al Hilal Omdurman ya kule nchini Sudan. Hivyo basi Kadim Diawi anatajwa kuwa miongoni mwa mabeki stopa kweli kweli, na uwezo wake wa kuweza kupiga krosi, namna kuweza kushambulia, kila kitu utakwenda kukiona. Lakini kwa upande wa mwingine klabu ya Simba imekamilisha usajili wa kiungo mkabaji ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma, si mwingine bali ni Alassane Kante, miongoni mwa viungo ambao klabu ya soka ya Simba wameweza kujinadi na kusema ya kwamba wenyewe walikuwa wazungumzii Conte, walikuwa wanazungumzia Kante ambaye yuko nao kwa sasa. Lakini kuna Mohamed Bajaber, winga kutoka Polisi FC ya kule nchini Kenya. Yeye ni miongoni mwa majina ambayo ameweza kuweka katika orodha ya wachezaji.
Wachezaji ambao wamesajiliwa kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, na usajili wake unakwenda kuweza kutajwa kwamba ni miongoni mwa sajili ambazo na zimefanyika bora na ubora wake unatajwa kuwa ni hatari kweli kweli. Tusubiri kuweza kuona ni yapi atakayojili. Laweka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.